Naam, mtazamaji wa Bunge TV, habari za wakati huu, karibu katika kipindi cha Jimbo Langu. Na hii leo katika kipindi cha Jimbo Langu utakuwa na mimi Anet Andrew, na mgeni tulionaye hii leo si mwingine ni mbunge wa Pangani Jumaa Aweso, ambaye pia ni naibu waziri wa maji. Karibu sana Mheshimiwa naibu waziri.
Asante sana, asante sana.
Tutazungumza mambo mbalimbali kuhusiana na jimbo lake, na hii tutaangalia mikakati, mafanikio na changamoto, ni nini ambacho wanakifanya katika jimbo lake katika kuhakikisha anawatumikia vema wananchi. Na tutaanza na hii sekta ya maji. Kama tunavyofahamu, wewe ni naibu waziri wa maji, na kule jimboni sijui hali inakuwaje pale unapoona kwamba wewe ni naibu waziri na wanataka ni lazima wapate maji, hii inakuwaje kwako?
Kwanza mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini niwashukuru ndugu zangu wa Bunge TV kwa kuona haja na mimi ya kufanya kuweza kujadiliana mambo mbalimbali kuhusu ya jimbo letu la Pangani. Kwanza kubwa ni mshukuru Mungu, lakini nimshukuru sana Rais wangu Dr. John Pombe Magufuli. Pamoja na kuwa mbunge, lakini akaona haja ya kunipa unaibu waziri wa maji. Si jambo jepesi, ni vijana wachache ambao nataka nimhakikishie Mheshimiwa Rais imani alionipa, nitafanya kazi usiku na mchana na sitokuwa kikwazo katika kuhakikisha Watanzania wanapata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Kwa Pangani, mimi binafsi nilivyokuwa mbunge nilikuwa napigania sana hususan mto Pangani. Mto Pangani umepita katikati ya mji wa Pangani, lakini wananchi wa Pangani wanakunywa maji ya visima. Kwa hiyo ilikuwa ni ajenda na hoja, lakini namshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli katika miji 28 katika dola milioni 500 Pangani nayo itakuwemo. Lakini pamoja na hayo, sisi wilaya yetu ya Pangani ina vijiji 33. Mimi binafsi kama mbunge nimefanya jitihada ya kuonana na wadau wa maendeleo mbalimbali. Tulikutana na watu hawa Help for Underserved Community, wao wanahusika katika uchimbaji wa visima, wamenichimbia visima 45. Kwa hiyo mimi nina vijiji 33 lakini wamechimba visima 45 vijijini vile vya vifupi. Lakini serikali pia kuna miradi mikubwa ambayo imewekeza katika wilaya yetu ya Pangani. Kwa mfano kata ya Kimanga mradi zaidi ya milioni 500, lakini ukienda katika kijiji cha Mtango mradi wa milioni 500, na sasa hivi tumejipanga katika kuhakikisha tunapeleka maji Mwela, kata ya Mwela pamoja na kijiji cha Ushongo, lakini pia tuna mradi mwingine ambao tutaupeleka Mbulizaga katika kuhakikisha tunatatua tatizo la maji. Kuna changamoto moja tu ni kata ya Masaika ndio inaoniumiza kichwa kwamba tunachimba visima lakini maji hakuna. Kwa hiyo tumewatuma wadau wanaangalia tathmini namna gani sasa tunaweza tukayatoa maji mto Pangani kuwapeleka katika kata ya Masaika ili na wao waweze kupata maji safi salama yenye kutosheleza. Lakini pale mjini wilaya yetu ya Pangani ni wilaya kongwe tangu uhuru. Kwa hiyo miundombinu yake ilikuwa chakavu, lakini nashukuru serikali imetupa kiasi cha shilingi milioni 500. Mradi ule upo katika hatua ya mwisho sasa kukamilika. Nadhani katika mwezi huu wa 5 utakuwa umekamilika na tutaukabidhi katika wilaya yetu ya Pangani. Kwa hiyo wananchi kwa pale eneo la mjini wataweza kupata maji kwa 100% kabisa.
Hongera sana kwa jitihada hizo, lakini pia nilipenda kufahamu wananchi wa Pangani wanalima zao gani zaidi ambalo linawatambulisha?
Sisi uchumi wetu wa wilaya ya Pangani ni nazi. Lakini tumepata bahati mbaya sana, umeathirika lile zao la mnazi, ugonjwa ambao mpaka sasa haujapata dawa. Mimi nilifikia hatua mpaka kushika shilingi kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu heshima ya mwanadamu ni uchumi. Lakini uchumi wetu sisi ni zao la nazi. Moja, tuliathirika baada ya ule utalii, wengi waliuza mashamba yao, lakini hata yale yaliyokuwepo kwamba yameshambuliwa na maradhi, minazi imekauka. Kwa hiyo serikali iangalie haja ya kuhakikisha kwamba unafanya tafiti ni namna gani ili zao la mnazi linarudi, kwa sababu ukiangalia nazi lina matumizi makubwa sana ukiachana mapishi, lakini pia mafuta yake yanatumika katika maeneo mbalimbali.
Zamani uzalishaji labda ulikuwaje kabla hamjapata na huu ugonjwa?
Ulikuwa mkubwa, na ukitaja maeneo ambayo uzalishaji wa nazi kwa kiasi kikubwa ni Pangani pamoja na maeneo mengine ya ukanda huu wa pwani. Kwa hiyo kuna haja sasa ya Wizara ya Kilimo kuongeza nguvu katika swala zima la utafiti ili mwisho wa siku ili zao la mnazi lisije likapotea. Lakini pamoja na hayo, sisi kama wizara, kama wilaya ya Pangani tumejiongeza kwamba zao hili linakufa, lazima tuwe na zao mbadala. Kwa hiyo tunauhamasisha katika zao la muhogo. Kwa mfano katika kata ya Madanga wanalima muhogo kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia ufuta. Lakini nia yangu kabisa ninataka tuwekeze katika kilimo cha umwagiliaji, kwamba sisi wilaya yetu ya Pangani tuna mto Pangani unamwaga maji tu baharini. Tukiwekeza katika kilimo pale cha umwagiliaji, maana yake sisi tupo karibu na Zanzibar. Kwa hiyo uzalishaji ule wa vyakula tunaweza tukawauzia wenzetu wa Zanzibar kwa sababu ya uwepo wa mto Pangani.
Kwa hiyo mto huu Pangani uwekezaji wake utatusaidia sasa kulima mazao ya biashara na hata ya chakula.
Utunzaji wa mazingira ukoje? Kama wanavyosema kwamba mto Pangani upo unapita katikati ya mji wa Pangani, na katika baadhi ya maeneo, kwa mfano tukiangalia wilaya ya Mpwapwa hapa Dodoma, tunaona kwamba walikuwa na mto ambao ni wa kujivunia, lakini uharibifu wa mazingira umefanyika ni mkubwa, na sasa baadhi ya vyanzo vya maji vimeharibika. Kwenu hii hali ikoje na mnahamasishana vipi kuweza kuua mto mpaka saizi kuwa unafanya vizuri?
Kwanza nikubali kabisa mabadiliko ya tabia ya nchi yameleta athari kubwa sana. Kwa mfano katika sisi wilaya yetu ya Pangani mto umeungana na bahari. Kutokana na mabadiliko hayo ya tabia nchi, bahari ikaanza kula mji mpaka ikahatarisha maisha ya watu. Mimi kama mbunge nilivyoingia tu bungeni nikajenga hoja, tunaishukuru serikali sasa hivi imetengeneza ukuta katika mji wa Pangani zaidi ya bilioni 2.4 kwa fedha zake. Kwa hiyo ni jitihada kubwa sana kwa serikali. Kikubwa tu kwamba watuongezee tena fedha ili ule mradi uweze kukamilika wa eneo hili la Pangani Mashariki, ili wananchi tena waendelee kuishi kwa amani na salama. Lakini na sisi kama kwa jitihada za serikali na za wananchi pamoja na halmashauri ya wilaya Pangani tumeendelea kuhamasisha wananchi katika kupanda mikoko ili kusiwe na mmomonyoko kwa maana ya bahari kusogea ama ule mto kuharibu ardhi ya wilaya yetu ya Pangani.
Tuiangazie sekta ya elimu.
Kubwa kwenye swala la elimu, sisi wilaya yetu ya Pangani mpaka 2005 tulikuwa na shule mbili tu za serikali. Tulichelewa kuwekeza kwenye elimu, ingawa za sekondari tulikuwa na shule mbili kwa maana ya shule ya Funguni na Kilimangwido 54,000.
Shule mbili kwa maana shule za msingi au jimbo ambalo lina watu takriban wangapi?
Kwa hiyo kama kijana nikatambua kwamba swala la elimu ni muhimu sana. Kupitia elimu mtoto wa mama ntilie anaweza kuwa daktari bingwa. Kupitia elimu mtoto wa mkata mkonge anaweza kuwa meneja wa mkonge. Mimi leo ni mtoto wa mama ntilie, lakini ni mbunge, lakini ni mkemia na naibu waziri wa maji kupitia hizi shule. Kwa hiyo tukatengeneza haja ya kuhamasisha, ikafikia hatua tukawa na program ya Niache Nisome Pangani na Nitegemea. Tumetoka sasa shule mbili, leo tuna shule 7 za serikali. Tulikuwa hatuna kidato cha 5 na cha 6, leo tuna kidato cha 5 na cha 6. Kwenye maendeleo ya elimu katika mkoa wa Tanga tulikuwa tukiwa wa mwisho sisi. Leo hii ninavyozungumza tumekuwa wa kwanza kimkoa na kitaifa tumekuwa wa 50 katika halmashauri zaidi ya 168. Kwa hiyo ni jitihada kubwa sana ambazo tumezifanya sisi kwa ofisi yetu ya mbunge, ofisi ya mkuu wetu wa wilaya Zainabu Abdalla Issa pamoja na ofisi ya halmashauri.
Kwa upande wa mabweni?
Kwa upande wa mabweni tunamshukuru serikali. Kwa mfano kama sasa hivi tumepata fedha, tuna ujenzi wa bweni katika shule ya Kibinda, lakini pia tuna ujenzi wa shule ya Mwela sekondari ambayo pia tumepanga katika kuhakikisha tunaifanya iwe kidato cha 5 na cha 6 na tumeshapata kibali. Kwa hiyo tunatoka sasa kutoka na kidato cha 5 kimoja, tutakuwa na kidato cha 5 viwili kwa maana ya shule ya Tongani na shule ya Mwela ambayo itakuwa vyote ni kidato cha 5 na 6.
Kwa namna moja ama nyingine hapo tunaona bado kuna uhitaji wa mabweni.
Ni kweli.
Ninyi hamjaiga kama ambavyo wanafanya wenzenu Simiyu ile kuanzisha makambi, hamjaipokea?
Sisi tumeshaipokea na kama ninavyokueleza, kama tumetoka katika hatua ya mwisho mpaka tunakuja kuwa wa kwanza kimkoa, lakini 50 kitaifa, si jambo jema, si jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Maanake tulianzisha hayo makambi na kufanya hamasa kubwa sana. Hivi ninavyozungumza vijana wote wapo katika kambi, kidato cha 5, kidato cha 5, cha 6 wapo mabweni, lakini pia kidato cha pili pamoja na hao ambao wenzetu wa darasa la 7, vile vidato vyote vinavyohusiana na mitihani tumehakikisha kwamba wanakaa kwenye makambi ili mwisho wa siku wapate muda mzuri wa kuweza kujisomea na kufanya vizuri katika masomo yao.
Ushiriki lakini wa wanapangani katika kuunga mkono jitihada za serikali za kuelekea uchumi wa kati unaotegemea maendeleo ya viwanda ukoje?
Kubwa, jamii imebadilika sana, hasa kauli ya Mheshimiwa Rais ya hapa kazi tu. Sisi Pangani tulikuwa hatuna viwanda, lakini kwa hamasa kubwa na ushiriki sisi kama viongozi, sasa hivi tuna kiwanda pale cha Popo kimeanzishwa, na hivi viwanda vidogo vidogo vingi. Kwa mfano kule kuna zao la nazi, kwa hiyo kubwa kuna kiwanda kile cha nyuzi, kwa maana kupitia zile rasilimali za minazi wanatengeneza pale nyuzi. Lakini kuna viwanda hivi vidogo vidogo katika kuhakikisha kwamba tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Upatikanaji wa huduma za afya?
Afya kwa kiukweli, katika vituo vya afya mpaka mimi naingia kwenye jimbo la Pangani tulikuwa hatuna. Ukiangalia sera ya serikali inasema tuwe na vituo vya afya walau katika kila kata. Sisi tuna tarafa 4, kwa maana tarafa Pangani mjini pale kuna hospitali ya wilaya. Kwa hiyo kama mbunge nikasema kwa kipindi hiki cha miaka 5, hebu tuwe na strategic plan ambayo ina yenye kutekelezeka. Tukasema katika kila tarafa sisi tutajenga kituo kimoja. Kwa hiyo mipango yetu kana miradi mitatu kwa maana ya vituo vya afya. Mpaka ninavyozungumza tumeshakamilisha vituo viwili vya afya, bado kimoja. Kwa hiyo hizo ni jitihada kubwa na tunashukuru wenzetu wa TAMISEMI Katika kile kituo kimoja kilichobaki wamesema katika mwaka huu, bajeti ya mwaka huu 2019 na 20 watatupa kituo cha afya katika kata ya Madango.
Tukiangazia sekta ya mawasiliano.
Mawasiliano kwa Pangani sasa hivi tunaenda vizuri. Kwa mfano tulikuwa na eneo linaitwa Mkalamo. Yaani ukitaka kuwasiliana na mtu mpaka upande basi au uandike barua ndio ifike baada ya siku 3 siku 4.
Mlikuwa hampande juu ya miti nyewe mkapata mawasiliano?
Watu wanafikia kwenye milima, kwa mfano katika kijiji chetu sisi pale Sakula. Yaani mpaka uende madiwani kwenye kichuguu ndo upige simu. Lakini sasa hivi unaongea tu na mawasiliano katika jimbo zima. Hakuna sehemu ambapo unataka umpate mtu katika jimbo la Pangani usifanye naye mawasiliano. Tunashukuru sana serikali yetu ya awamu ya tano.
Na kwa upande wa miundombinu, Pangani inafikika wakati wote?
Miundombinu, uchumi wa wilaya yetu ya Pangani, kwanza wilaya yetu ya Pangani Mungu ameijalia sana. Yaani ni wilaya ambayo ina mto Pangani, ni wilaya ambayo imepewa mbuga ya Saadani, mbuga pekee ya Afrika ambayo imepakana na bahari, lakini ndo wilaya ambayo ina bahari mwanzo wa mji mpaka mwisho wa mji. Ni corridor ya utalii. Lakini tumeathirika na jambo moja tu, kukosekana kwa barabara ya Tanga Pangani Saadani. Pangani tumekuwa pangoni. Ni barabara ambayo ni ahadi ya muda mrefu sana. Kama mbunge mimi mwenyewe mpaka nikasema hii labda barabara inataka kujengwa kwa kiwango cha chuma. Yaani unatoka Pangani, unatoka Tanga labda unataka kuja Pangani. Yaani mwanzo wa Tanga mpaka unakuja Pangani unacheza kiduku tu. Injo face haikai kwa mama zetu, poda hazikai kwa sababu tu barabara ni mbovu. Nilipiga kelele sana, tumepaza sauti sana, lakini nashukuru sana Mheshimiwa Rais alipokuja nikamweleza Mheshimiwa Rais uchumi wa wilaya yetu ya Pangani ni barabara, lakini Pangani imekuwa kama kisiwa. Ameshawaagiza Wizara ya Ujenzi na wameshatoa kibali, mpaka ninavyozungumza wakandarasi wameshaomba, nadhani apatikane mmoja aanze ujenzi wa barabara ile. Tunaamini ujenzi wa barabara ya Tanga Pangani, tutatoka sasa Pangoni tutapaa angani katika uchumi mkubwa sana wa kitalii na hata mambo mengine ya kimaendeleo.
Tukiachilia usafiri wa barabara, usafiri gani mwingine ambao mnaweza kumuingiza mtu Pangani?
Kubwa sisi wilaya yetu ya Pangani tumepakana na Zanzibar na eneo kubwa ni la bahari. Kwa hiyo kama mbunge tulikuwa tunafikiria mbali kwamba kwa kuwa tuna mbuga ya Saadani, ukiangalia Zanzibar wenzetu katika sekta ya utalii hawana mbuga. Kwa hiyo tuuvute utalii, tukajenga hoja tujenge gati. Serikali imetupa pale zaidi ya bilioni 3. Tumewekeza gati, ujenzi huu wa barabara, manake pia tutakuwa na usafiri mwingine sasa wa kuwa na fast boat ambao utatoka Pangani kwenda Zanzibar, na tuwaombe wadau wengine wa maendeleo kwamba wanaweza sasa wakaanzisha ruti ya kutoka Pangani kwenda Dar es Salaam kwa maana ya kupitia ukanda huu wa bahari.
Tukiachia hifadhi ya Saadani, kuna hifadhi gani nyingine ziko katika jimbo lako?
Naam. Mimi mbuga nilokuwa nao ni moja tu ambayo ni mbuga ya Saadani ambayo ndio imepakana na bahari. Ni mbuga pekee ya Afrika ambayo imepakana na bahari.
Na ni kwa namna gani inasaidia kuongeza pato?
Kubwa kwanza ni wamekuwa wadau wakubwa sana wa maendeleo. Na maana watalii wanapokuwa wamekuja pale, maanake wanafanya shughuli mbalimbali, wanachangia na mapato katika wilaya yetu ya Pangani. Lakini na wao wamekuwa mchango. Kwa mfano ninavyozungumza zahanati, ninavyozungumzia swala la elimu, wamekuwa wadau wakubwa sana katika kuchangia maendeleo katika jimbo letu la Pangani.
Tuangalie hizi 10% za mapato ya halmashauri. Kumekuwa yakisikika malalamiko katika baadhi ya halmashauri mpaka kumpelekea waziri wa TAMISEMI kuweza kutoa muda ili watu waweze kuhakikisha kwamba zile fedha ambazo 10% iliyotengwa zinaweza kuwafikia walengwa. Kwenu hali ikoje?
Kwamba mimi nishukuru serikali kwa kuona kwamba hii ni sheria. Maanake baadhi ya halmashauri si Pangani tu, yani kitaifa ilikuwa kwamba kutoa zile 5% za vijana na kina mama ilikuwa kama ihisani. Yani kama kuomba, wakambi kumbe ile ni haki yao. Sasa jambo linapokuwa ni kisheria, maanake kuna ulazima, kwa sababu moja kubwa ya changamoto hasa ya kina mama na vijana ni mitaji. Leo unakuta mama anauza miogo tangu amekusomesha mpaka leo biashara yake haikui kwa sababu ya mtaji. Leo anataka mtaji, anaambiwa aende akakope benki. Sawa benki. Leo benki masharti yake lazima uwe na hati ya nyumba, kiwanja hana, hiyo hati ataitoa wapi? Lakini pia wataalamu wetu wawasaidie wananchi. Leo mtu unamwambia mama ntilie akupe proposal. Hiyo proposal anaijuaje? Wawasaidie, ndio maana
Tukibaki hapo kwenye proposal, nimewahi kuzungumza na walemavu na kilio chao kikubwa ilikuwa ni hiyo kwamba kumekuwa na masharti ambayo kidogo ni magumu katika upatikanaji wa ile mikopo ambayo inawafanya wenyewe wanarudi nyuma, wanashindwa kupata ile fursa ambayo inawalenga.
mi kubwa ninachokisema, hauwezi ukapata fedha kirahisi rahisi, lakini wawasaidie wataalamu, wawasaidie wananchi kufaidika ama kunufaika na rasilimali wa uwepo wa serikali yao. Kwa hiyo sisi kama wilaya yetu ya Pangani tumejipanga hilo, ingawa mikopo inatoka lakini kwa uchache sana kutokana na makusanyo yake.
Sababu wilaya yetu ya Pangani sisi makusanyo ni madogo, na hii yote ni kwa sababu tu ya miundombinu. Lakini tukipata barabara, wilaya ya Pangani itafunguka na uchumi wetu utakuwa ni mkubwa sana. Lakini mimi kwa nafasi niliyokuwa kama kijana, niwaombe sana halmashauri si ya Pangani na Tanzania nzima waone haja zile fedha zitoke kwa wakati ili ziweze kuwasaidia. Lakini pia ipo changamoto, hata wale wanaopewa zile fedha wanaona kama ni za kwao, wapate nafasi watumie, wawekeze mitaji yao, lakini na wao warejeshe, ili mwisho wa siku vijana wengine au wakina mama wengine nao waweze kunufaika pamoja na walemavu.
Umeme katika
Mimi katika eneo ambalo tumefanikiwa asilimia zaidi ya 100 ni katika sekta ya umeme. Mimi Pangani nina vijiji 33. Mpaka ninavyozungumza vijiji vinne tu ndio havina umeme. Na katika vijiji hivyo vinne wenzetu hawa wa REA nao vipo katika mpango, nadhani katika bajeti ya 2019 watavimalizia. Kwa hiyo nitakuwa ni jimbo ambalo katika vijiji vyangu vyote vitakuwa na umeme. Kwa hiyo kikubwa tu nitumie nafasi kuhamasisha wananchi wa Pangani, umeme huu ambao tumepewa na serikali sio wa kupigia rusha roho kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ni umeme ambao utakaotumika katika shughuli za kiuchumi. Mfano leo tunaweza tukaanzisha visaluni vidogo vidogo, tunaweza tukaanzisha viwanda vidogo vidogo. Leo kama mtu katika bahari anaweza kahifadhi samaki zake ili akasababisha kuweza kufanya vibiashara vidogo vidogo ili viweze kumuingizia kipato.
Ni jitihada gani zaidi ambazo sasa unazifanya katika kuwasaidia vijana hasa ili nao waweze kushiriki kikamilifu katika ujenzi wa uchumi?
Kubwa mindset. Yaani vijana wengi hasa sisi yani tunaamini kwamba hatuwezi, yani tunabaki tu kwenye malalamiko, tusilalamike. Mimi mfano hapa, mimi nimetoka shule leo nimekuwa mbunge. Sikuwa na shilingi 10, lakini nikasema kwa kuwa nimesomeshwa na serikali, sina Marekani nyingine, Marekani yangu mimi ni Pangani. Ngoja nende nikaisaidie jamii yangu. Leo nimejitoa. Kwa hiyo cha kwanza vijana tuwe na mindset ya kuhakikisha kwamba tunajituma. Yaani tunaweza kufanya. Kwa hiyo tumetoa maelimu ya ujasiriamali kwa vijana wenzetu, lakini fursa tunazo nyingi. Haiwezekani leo mto Pangani unamwaga tu maji baharini eti nyanya za kupikia mchuzi tukanunue mwishoni. Haiwezekani. Sisi Pangani watu wanasema mamwinyi, sawa, umwinyi si uvivu. Umwinyi ni mtu mwenye kitu, mwenye uchumi. Haiwezekani uwe na msuli hata shilingi 20,000 akiba chumbani huna, unasema wewe mwinyi. Hapana, wewe ni fukara wa masakini, wewe ni fukara tu. Kwa hiyo sisi kama vijana tujitume kutumia fursa zilizokuwepo katika wilaya yetu ya Pangani kuhakikisha kwamba tunajiletea maendeleo.
Ni changamoto zipi ambazo sasa kwa ujumla zinalikabili jimbo lako na ungependa zimalizike?
Mi kubwa tukipata barabara ya Tanga Pangani Sadani, maendeleo makubwa sana katika jimbo letu la Pangani. Ndio tutakuwa tumeufungua uchumi, kwa sababu changamoto kubwa kwangu mimi katika wilaya yetu ya Pangani mbili tunazoziona. Moja, elimu. Jamii ambayo haijawekeza kwenye elimu ni changamoto sana. Sasa kama 2005 tulikuwa na shule mbili, vipi maeneo mengine Moshi? Wenzetu walikuwa wameshapiga hatua. Tunataka siku moja mtaalamu kwa maana ya kada ya afya, daktari bingwa atokee katika wilaya yetu ya Pangani. Na ndio maana tukaleta hamasa kubwa ya niache nisome Pangani na nitegemee. Niwaombe sana wazazi wangu, tuachie watoto wakasome, na walimu wanajitoa kadri ya uwezo wao, na ndio maana sasa hivi tuna mafanikio makubwa. Tumekuwa wa kwanza kimkoa. Hii nafasi tutailinda na tutaitunza katika kuhakikisha tunaendelea kufanya vizuri katika jimbo letu la Pangani.
Tuiangalie sasa sekta ya michezo.
Michezo mimi pamoja na kijana, lakini pia napenda michezo. Kwa mfano tu juzi tulikuwa tuna Aweso Cup, Jumapili tumefungua mashindano makubwa na yale yanafanyika kila mwaka. Hatuchezi tu limradi tu, lakini tunacheza kwa mipango. Mfano timu zetu sasa kwa mwaka jana ziliingia katika mashindano ya mkoa, zipo mbili pale, ilikuwa ni TOC na Ushirika. Lakini na mwaka huu pia tunashiriki tena, lakini tuliwaomba wadau mbalimbali, kwa mfano Coast Union waje waone vipaji vya vijana. Mwaka jana waliwachukua vijana kama watatu, lakini na mwaka huu nao wamekuja kucheza na Coast na timu yetu ya Pangani Combine. Wametoka 1-0. Kwa hiyo nadhani watatoa tathmini katika mechi hiyo waliocheza vijana wangapi ambao wamewaona ili waweze kuwachukua. Lakini wale vijana na mimi na nafasi, kwa mfano sisi Pangani tuna vipaji vingi. Ukimwangalia yule Mwanahamisi wa Twiga Star ametokea katika wilaya yetu ya Pangani, ni striker kwa wanawake. Lakini pia tuna wasanii mbalimbali akina Madii, akina Mtanga, akina Kupa wametokea katika jimbo letu la Pangani. Walikuja nao wawaletea hamasa vijana pamoja na elimu, lakini nao wenye vipaji waonyeshe vipaji vyao, wawashike mkono ili waweze kupata ajira katika maeneo kutokana na vipaji walivyokuwa navyo.
Ushiriki wa wanawake katika michezo uko vipi?
Ushiriki wa wanawake wanacheza, lakini confidence ile hawana.
Kwa hiyo sisi kama viongozi tunahamasisha, na ndio maana tunawaomba wenzetu hawa, kwa mfano walofanikiwa akina Mwanahamisi kuja katika jimbo la Pangani kuonyesha kwamba inawezekana. Kama mimi leo nimetokea Pangani, leo nakuwa katika eneo hili la michezo la kulitumikia taifa. Kwa hiyo na hata wengine wanawezekana. Kwa mfano hata mimi leo wilaya yetu ya Pangani hatukuwahi tangu dunia iumbwe kutoa hata mkuu wa wilaya. Mimi leo naibu waziri wa maji. Kwa hiyo inawezekana. Kwa hiyo ni swala tu la hamasa na kujituma.
Kwa hiyo hakuna timu ya netball Pangani?
Timu zipo za michezo zipo, lakini sasa kutoka katika ile kada ya mbali zaidi bado. Kwa hiyo ndo tunazidi kufanya hamasa na kufanya exposure, kuwaleta wadau mbalimbali katika kuhakikisha vijana wanaonekana ili wao waweze katika kufika katika maeneo ambayo wanastahili kufika.
Kuna yapi ambayo unaamini kabisa wananchi wa jimbo la Pangani wanajivunia kukuchagua wewe kuwa mbunge wao?
Namshukuru Mungu sana. Mimi binafsi Pangani ndo kwetu. Pangani ndo kwa wazazi wangu. Yaani nikitesa Pangani nimejitesa mimi. Moja ambao wanatakiwa kujivunia, kwanza ujenzi wa barabara Tanga Pangani Sadani. Ni kilio cha muda mrefu. Mimi baba yangu kabla sikuwa mbunge anasema, da, mwanangu natamani yani kabla sijafa nione barabara. Kumbe leo mwanae ndo mbunge. Kwa hiyo nimefanya jitihada na kila dhati, na namshukuru Mheshimiwa Rais kwamba ameshatoa hicho kibali kwamba ujenzi unaenda kujengwa. La pili, swala la elimu. Tunatoka shule 2 mpaka shule 7. Tulikuwa wa mwisho, leo tunakuwa wa kwanza kimkoa. Tulikuwa hatuna kidato cha 5 na cha 6, leo tuna kidato cha 5 na cha 6. Umeme jimbo zima katika wilaya yetu ya Pangani. Kuna maeneo ambayo yalikuwa hayana mawasiliano, leo yana mawasiliano. Lakini kingine sisi tulikuwa tuna changamoto kwamba tumepitiwa na mto Pangani. Feri letu lilikuwa bovu. Leo wamama wanaotoka ng'ambo ya mto Pangani, feri ilikuwa inafanya kazi mwisho saa 4. Wengine wanajifungua pale, wengine wamepoteza maisha yao. Tulimuomba Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, ametupa feri zaidi ya bilioni 4 pale Pangani. Lakini pamoja na kutupa feri, lakini ametupa boti pia ya dharura. Kwa hiyo wamama, ndugu zetu wengine ambao wanataka kufanya shughuli, muda wote wanapita sasa katika kile kivuko. Lakini kikubwa ni waombe sana wananchi wa Pangani tuendelee kujituma na kuendelea kushirikiana katika kujenga wilaya yetu ya Pangani. Maendeleo ya Pangani yanaanza na mimi, yanaanza na wewe, yanaanza na sisi sote kwa kushikamana.
Kiusalama Pangani iko vipi?
Tupo shwari kiukweli. Yaani Pangani utamaduni wetu ni watu wastaarabu, watu waungwana, hakuna matukio ya ajabu ajabu katika jimbo letu la Pangani.
Kwa kumalizia tu, una lipi sasa la kuambia wana Pangani?
Kubwa wana Pangani, mimi kama kijana wao, mtoto wao, mbunge wao, tuendelee kushikamana. Hata ukitaka kuilamba rojo na maharage lazima uwe na vidole vitatu. Kidole kimoja kikiumia rojo litamwagika tu.
Hakiwezi.
Kwa hiyo katika maendeleo ya Pangani wote tunataka tushikamane, tupendane, tuijenge wilaya yetu ya Pangani. Naamini tutatoka Pangani, tutapaa angani. Kuna mabadiliko makubwa sana katika maendeleo katika jimbo letu la Pangani.
Asante. Tunashukuru. Karibu tena wakati mwingine.
Asante.
Naam, mtazamaji wa Bunge TV, mpaka kufikia hapa ndio tunafikia tamati ya kipindi cha Jimbo Langu. Na leo tumepata fursa ya kulitembelea jimbo la Pangani kuweza kufahamu katika jimbo la Pangani kuna yapi na yapi. Tumeweza kuyaona mafanikio ambayo wanapangani wameyapata, changamoto, lakini na mikakati ambayo bado mheshimiwa mbunge anaendelea kuikabili ili kuhakikisha wanapangani wanapata huduma bora katika kila sekta. Mimi ni Annet Andrew, kwa heri.